Mwili wa mwanafunzi mmoja wa kidato cha nne ambaye alifariki akifanyiwa upasuaji kwa mara ya 12 umezuiliwa katika makafani ya hospitali ya Tenwek huko Bomet baada ya familia yake kushindwa kulipa gharama ya hospitali. Familia hiyo inayoishi katika eneo la Nyamache, kaunti ya Kisii, inakabiliwa na umaskini na inadaiwa zaidi ya shilingi 700,000. Crispin Otieno anaarifu.
Kilio, majonzi na upweke katika kijiji cha Burangi maeneo ya Nyamache kaunti ya Kisii. Majirani wamefika hapa kuifariji familia ya mzee Thomas Ombati ambayo inaonekana kufika mwisho na hata kukata tamaa wiki 4 baada ya mwana wao waliyekuwa katika kidato cha nne katika shule ya upili ya Burangi kuaga dunia. Familia hii inapaswa kulipa shilingi 700,000 ili kupokezwa mwili wa mpendwa. Kwa sasa wamejikakamua tu na kupata shilingi 85,000 pekee. Mamake marehemu Isabella Ombati amejipata kwenye njia panda na kulemewa na mambo.
Naomba tu hata serikali ya William Ruto, naomba tu mnisaidie, mnisaidie tafadhali.
Tuliweza kunyimwa hata mwili. Tumeweza kutembea pale mara kadhaa, lakini wamekataa kutusikiza. Marafiki wamejaribu kwa upande wao, lakini imeshindikana. Sasa tunashindwa tufanye wa nini? Tuelekee wapi, tufanye nini?
Bili iko juu sana, na vile iko juu nimeshindwa mahali nitatoa. Ndio sababu nimekimbilia serikali.
Picha hii ya mwanafunzi huyo akiwa hai imesalia kumbukizi katika familia hii.
Na pia huku kijiji tuna matanga mengi, hata tukijaribu hatutaweza, lakini mtuwezeshe mtoe ule mtoto kule tumzike.
Tumempoteza kijana ambaye ni kijana alikuwa wa maana sana katika kanisa la Kiadventista letu la Borangi, na mtoto huyu ambaye amekuwa na kipawa cha uimbaji na ni mwanafunzi katika shule ya ubiri ya Borangi. Ikiwa kwamba mtoto alianza kugonjeka akawa ni mgonjwa kwa kiasi kwa muda mrefu sana, na tumeona ya kwamba shida imekuwa katika familia hii, wamehangaika hapa na pale.
Marehemu alikuwa anakabiliwa na ugonjwa wa uti wa mgongo na kifua kikuu. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.